Kwa kuwatuza Faith Kipyegon na Beatrice Chebet shilingi milioni 5 kila mmoja. Bingwa mara tatu wa Olimpiki kwenye mbio za mita 1500 Kipyegon alivunja rekodi yake kwa mara ya tatu katika mbio za Prefontaine Classic Julai tarehe 5 kwa kuandikisha muda wa dakika 3 sekunde 48.68. Vilevile bingwa mara mbili wa Olimpiki Beatrice Chebet naye aliangusha rekodi ya Kipyegon kwenye mita 5000 na kuwa mwanamke wa kwanza kukimbia chini ya dakika 14 kwa muda wa dakika 13 sekunde 58. Waziri wa michezo Salim Mvurya aliongeza kuwa tuzo za washindi wa Olimpiki na Jumuiya ya Madola zimeongezwa ili kuwapa wanariadha motisha. Wanariadha hao pamoja na wenzao watarudi kunoa makali ili kujitayarisha kwa mashindano ya kufuzu mashindano ya dunia za riadha.
As athletes, we are very humble and we appreciate every step yenye tunapewa tukikuja nyumbani. At least we make tunapendwa and we feel like they appreciate the work we are doing.
We were not expecting that when we get back home, we will have celebration like this. This is just a surprise for us. So we are so grateful.
We will therefore be selecting our team during the trials at Ulinzi Stadium, Ulinzi State Complex, on the 22nd of July, which is next week but one, on Tuesday.
Both Paralympics and Olympics, we have reviewed. From April, we have approved the new rates. The winners now will move the package from 750,000, the gold medal, they moved from 750,000 to 3 million. Silver, we have moved it now from 500,000 to 2 million. Bronze now from 350,000 to 1 million.
Kocha wa Chelsea Enzo Maresca amekataa kukubali kuwa timu